E bwana, moja kati ya faraja ambayo ipo kwa Jangwani kwa sasa, kwanza ni kuongoza ligi, lakini pili ni kuwa na moja kati ya kiungo mchezeshaji Saido Ntibazonkiza ambaye ameleta furaha sana Jangwani, na moja kati ya kitu ambacho amekifanya ni kwenye mchezo wa juzi dhidi ya Dodoma Jiji kwa kufunga bao, lakini pia kusababisha bao la tatu na hivyo Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Hapa nina mchambuzi wangu, tutazungumzia swala hili kiundani zaidi, lakini nikukumbushe kama bado hujagusa hayo maneno mekundu yanayosomeka subscribe, yaguse tano notification, utakuwa umejiunga na sisi moja kwa moja. Sadiki Abdallah niko naye hapa na tunazungumzia. Bwana Sadiki, karibu tena.
Asante sana.
Mambo anasemaje?
Mambo fresh.
E bwana, twende moja kwa moja. Tunaambiwa Saido ni moja kati ya mtu ambaye sasa anatamba, tukimwacha Tuisila, Mukoko na wengineo. Saido amekuwa ni tishio Jangwani. Nini maoni yako kwanza juu ya ujio wa Saido?
Kwanza asante sana, nashukuru.
Ndio,
Na vile vile ukizungumzia ujio wa Saido Ntibazonkiza, ni mchezaji ambaye tuseme kwa muda mwingi sana wa Tanzania tumemisi kuwa na mchezaji kama yule.
ndio, ndio,
Sababu wanasema mchezaji mzuri hahitaji mechi sijui 6 sijui 8 kumjua.
namna hiyo, ndio moja tu inajieleza.
Mchezaji mzuri mmoja anajionyesha.
Ndio,
Mimi nasema Saido Ntibazonkiza, naweza kusema kwamba Yanga wameamua kutafuta ubingwa kwa udi na uvumba. Umeona?
ndio,
Kwa sababu ukiangalia aina ya mchezaji wanaosajili na aina ya mchezaji waliokuwepo, ukimleta na nguvu ya Saido Ntibazonkiza, kiukweli unaipata Yanga ambayo kama wana Yanga wenyewe wataivumilia na watampa nafasi kocha na tuseme, mimi nasema tu waiunge mkono ile timu, wawe pamoja na mwalimu wao, basi kiukweli watakuwa na timu ambayo inaweza ikawa ni tishio kwa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
ndio, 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 iwe mambo ni mazuri, ndio na sio? E bwana, moja kati ya kitu ambacho Sadiki amekizungumza anasema Yanga wameamua, lakini pia Sadiki, nataka nikuulize swali. Tumeona toka Cedric Kaze amefika Jangwani, binafsi sijawahi kumwona akishangilia kama alivyoshangilia goli la Saido. Unataka uniambie usajili aliofanya? Tulisikia Tuisila ni yeye alihusika, wapi kina Mukoko yeye alihusika, na wengine unaambiwa aliongea nao kabla ya kutua Jangwani, lakini hatujawahi kuona kasi ya Tuisila imekuwa ni nzuri, Mukoko ni nzuri, lakini hatujawahi kuona, na sio kwamba Kisinda hajawahi kufunga, amefunga, lakini pia kina Kalinyo amefunga, lakini sijawahi kuona kitu ambacho amekifanya kwenye kama alichokifanya juzi kwenye mchezo wa Dodoma. Goli la Saido amelifurahia sana. Unataka uniambie kwamba ni kitu gani ambacho kilimfanya ni furaha? Sawa, tunafahamu, lakini je, kwa nini isiyo kwa wengine?
Unajua mwalimu kama mwalimu, hata unapokuwa darasani unapouliza wanafunzi wako maswali wanakuwa wanajibu labda kinyonge, kinini kinini, lakini siku zinavyozidi kwenda akiongezeka mwanafunzi mwingine tuseme akiuliza maswali anajibu vile vile yani unavyotaka wewe.
Ndio, ndio, sawa,
Kiukweli mwalimu unajisikia na furaha, unapata faraja, unafurahi sana. Kwa swala alifanya nani Cedric Kaze kwa Saido Ntibazonkiza kushangilia lile goli vile, kwa maana kwanza, kwa maana moja au mbili.
ndio, ndio, ndio,
Unaona? Kwanza kabisa amefurahishwa kwamba ni mchezaji ambao kaingia kwenye mechi ya ligi ambaye hajaizoea tuseme, kwa mechi yake ya kwanza ameassist goli kasikosei na amefunga goli.
ndio, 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 yeah.
Kwanza aina la goli ambalo amefunga Saido Ntibazonkiza, hata wewe ushabiki wa timu gani lazima ulishangilie.
Lazima ushangilie
Yaani unajikuta tu mwenyewe unainuka kwenye kitu unashangilia lile goli.
maana ni zuri
Kwanza ni goli la mbele, ni goli ambalo yani mtu kachungulia kabisa kwenye engo kule, kiasi kwamba hata kwa kipa gani pale huwezi kudaka mzee, utavunjika nyonga.
kwamba hata Aishi Manula ifuatile
Huwezi kufuata hata we kipa gani pale, utamlaumu kipa bure. Unatakiwa umsifu mpigaji.
eh?
Na mpigaji alichungulia kwa sababu kipa alipanga ukuta wake vizuri, umeona, lakini kilichokuja kutokea imekuwa kama ni surprise kwake, hakukitegemea kama kitakuwa vile.
Ndio, sawa, ndio, sawa sawa, ndio,
Umeona? Kwa hiyo mimi niseme tu mwalimu alishangilia kwa sababu kwanza kabisa kuona kwamba kuna kitu kimeongezeka cha ziada ambacho kinaweza kumpa matokeo katika mechi za mbele.
sawa sawa, za mbeleni, ndio,
Umeona? Unajua timu kama timu inaweza mkawa timu, lakini kuna kitu kimoja kikiongezeka tu basi wewe mwenyewe unakuwa unafurahi.
unafurahi kweli,
Kwanza mimi namshukuru kwanza kwa mwalimu kushangilia vile.
ndio,
Yaani kwanza sio yeye pekee, benchi zima la ufundi liliinuka likashangilia lile goli tena kwa nguvu kabisa.
sawa sawa, ndio,
Na kweli Cedric Kaze hana utamaduni wa kushangilia sana, lakini kwa juzi alishangilia kulingana, ameona kwamba usajili wake wa dirisha dogo ambao amefanya umelipa.
ndio, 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 na ndio,
Unaona bwana, hata kama akiulizwa na wanahabari au na wanayanga nacho cha kuwajibu kwamba nimeleta mchezaji mzuri kama huyu hapa na mmeona shughuli yake.
na mmeona kweli,
Umeona? Kwa hiyo sasa hapa vinabaki swali linabaki kwa viongozi wenyewe.
sawa,
Kwenye swala zima la mishahara kwa wakati.
Ndio.
Unajua wachezaji kama wale professional hawataki ubabaishaji.
Ili wafanye vizuri, ndio.
Unaona, ili wafanye vizuri, muda wake ukifika mshahara basi kama mwezi mmoja umepita basi wa pili mpe hela yake.
Ya. Mshahara kweli.
Umeona? Posho zisipatikane kila kitu. Yaani kwamba kama narudia pale pale, kama Yanga watatulia na yule kocha na wataendelea kuamini viongozi wao na wachezaji wao, na imani ile timu itakuwa ni zaidi ya timu.
Ndio. Ndio. Zaidi ya timu. Bwana Sadiki anakuambia Yanga itakuwa ni zaidi ya timu na mambo yatakuwa mazuri. Bwana, baada ya mchezo kukamilika wa juzi dhidi ya Dodoma Jiji, huu mchezo bwana umekuwa ni wa tofauti kutokana kwamba Saido ameonekana ndiye, naweza mimi nikampa binafsi nilimpa man of the match, naweza nikasema hivyo, na wengine pia walimpa, sio mimi tu pekee, lakini tunaweza tukasema hivyo.
Sawa sawa.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wamesema kwamba Saido ni moja kati ya mtu ambaye atawatesa sana makipa wa Tanzania kwa jinsi ya uchezaji wake. Hili kwako nalirudisha kwako, linakaa vipi kwako?
Kwanza kukumpa man of the match kwa katika ile mechi japo kwa dakika 45 za kipindi cha pili sio kosa, kwa sababu kwa dakika chache, lakini shughuli aliyofanya tumeiona, ka assist goli na kashinda goli.
Ndio. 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 Sawa.
Umeona, kwa ana wastani mzuri tu. Na kama sikosei anaweza akawa atasema kama tokea ameanza labda mechi ya kirafiki na goli 2 na hapa ya ligi moja, na maana assist kama sikosei assist 3 na goli 3 au assist 2 na goli 3 kama sikosei.
Kwa man of the match. Kitu ya ndio inakuwa ndio hivyo, ndio ndio.
Ni wastani mzuri na kumpa man of the match kwa muda aliocheza anastahili.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Vile vile kwa makipa wa Tanzania ukiangalia mchezaji profile yake ya huko alikotoka.
Ndio.
Ni kweli hilo hilo halipingiki, inaweza ikawa tabu kidogo kwa sababu kama kipa kama nilomkuta juzi kipa wa nani wa Dodoma Mji.
Ne?
Kwa hiyo vile vinaweza tukaviona kwa mara nyingi zaidi.
Ndio.
Umeona bwana?
Ndio.
Na vikaendelea kuwepo, vikawepo na watu wakaendelea kufurahi.
Sawa sawa. Sawa. Mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa pia ni pendekezo la Cedric Kaze na pia kivutio kwa wanajangwani, Kalinyo. Na nimepita pita mtandaoni nimekutana na posti zikisema Kalinyo out, alafu Tuyisenge in, kwamba wakimaanisha Kalinyo anaondoka lakini Tuyisenge anaingia.
Tuyisenge.
Hii nayo inaweza ikawa imekaa vipi kwa upande wako?
Kwa Kalinyo kama Kalinyo ni mchezaji mzuri kweli, na ana profile nzuri na ukimwangalia wewe mwenyewe ni mchezaji mzuri sawa.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini Kalinyo ukilinganisha na mpira wetu na ligi yetu ya Tanzania hii ilivyo, Kalinyo atastruggle sana kufaili kufanya vizuri kwa sababu ule mpira wa usiniguse hapa kwetu haupo ujue.
Sawa sawa. Hapo ni mbungi mbungi.
Naona hapa ulipo hapa mtu anasema kama vile ligi ya Uingereza ni mguu wa shingo mguu wa roho, ukifika nimefika. Sasa ukisema wewe ucheze kwa aina ya uchezaji wa Kalinyo, japo juzi kati hapa mechi ya mwisho kucheza alionyesha kwamba anahitaji mpira, anataka kufanya kile ambacho anacho kuonyesha mashabiki, lakini mwisho wa siku wa mabeki wa timu pinzani inakuwa ndio shida kwake, kwa sababu wale wanafika, hamna ile kwamba mpira tu baba ni amepigwa umetulia, hiyo haipo.
Ndio. Na hapana, watu wanafika.
Watu wanafika kweli kweli.
Kweli.
Kwa hiyo kwa swala la Kalinyo kumtoa kwa mkopo, labda nadhani kama amempa kweli mkataba wa miaka 2 kama anavyosema, kama atamtoa kwa mkopo akampisha Tuyisenge, mimi nadhani Tuyisenge akikutana pale Tuyisenge labda akutana na huyu mtu wa Ntibazonkiza huyo Saido, mimi na imani utakuwa unatengenezwa mtambo wa mabao.
Ndio. Ntibazonkiza. Au sio?
Mtambo wa magoli. Kwa hiyo Kalinyo anaweza akawapisha wanajangwani kidogo kwa muda, aende sehemu nyingine yote akazoe mazingira, baadaye anaweza kama kurejea, tuna utamaduni wa kurejea, anaweza akarejea.
Ndio, ndio. Yeah, lakini ndio. Na majeraha yamekuwa yakimwandama, lakini pia hili tutalizungumzia kwa kipindi kingine. Kuna mchezaji ambaye pia imeonekana kuwa kivutio kwa wanajangwani. Tuachane na wakina Mukoko na wote. Kuna Kibwana Shomari. Kibwana Shomari, wanakwambia unaweza ukaokota dodo kwenye mwarobaini kutoka mshahara wa 300,000 hadi milioni 5, na sijaona mtu ambaye binafsi sijawahi kuona mtu ambaye anaweza kumtoa Kibwana kwa mbunge ambaye anaipiga. Hii nayo iko vipi?
Mchezaji kama Kibwana Shomari kwanza inaonekana kabisa kwanza anajiamini.
Ndio. Sawa.
Umeona? Anajiamini, anaonekana kama mchezaji ambaye labda alikuwa anasema nikipata nafasi kwenda sehemu fulani, nikipata nafasi tu basi sitaiachia.
Ndio.
Basi ni Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari.
Kwa hiyo kiukweli kwa mbunge anayoicheza Kibwana Shomari na ile namba.
Ndio. Ndio.
Unajua sasa hivi bado wana Yanga washamsahau kabisa Juma Abduli. Umeona?
Sawa sawa.
Mshamsahau. Na kiukweli kwa Kibwana Shomari mimi sina doubt na yeye.
Sawa sawa.
Ni aina ya wachezaji ambao kwanza ni hazina ya timu ya taifa, ana umri mdogo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kujituma kwake mimi nafurahi sana kwa sababu najua tutakuwa na hapo baadaye tutakuwa na hazina kubwa tu ya fullback namba 2 wa timu ya taifa.
Na kweli na hilo unazungumza ni sawa, lakini pia wengi wamekuwa wakimfananisha na Babu Ngasa. Kipindi kile Ngasa anaingia pale Jangwani, Kidogo watu wameona Kibwana, japo ni namba tofauti, lakini wanasema hivyo kama ulivyozungumza kwamba ni hazina ya taifa, timu ya taifa. Ni kweli tunaweza tukamfananisha Kibwana na Babu?
Unaweza kumfanisha kisa namba tofauti, lakini kwa uchezaji wa Kibwana kwa spidi yake na anavyojituma kwanza kufasha na Mrisho Ngassa, kwa sababu Ngassa alipokuja Yanga pale na anatoka Kagera, Ngassa kwa kibe mpaka anaacha mpira, yani spidi ile ile yani.
Namba tofauti. Ndio. Yeah.
Yaani kama mtu ambaye anafania kile kitu.
Ndio, alifanikisha timu ya taifa huko, ya ndio.
Kwa hiyo mimi na kweli na sasa hivi hadi ukiangalia sasa hivi kwenye timu ya taifa nadhani sijui na mfungaji sijui ni sikumbuki vizuri, lakini yuko vizuri katika nani zake, takwimu zake ambazo zipo Mrisho Ngassa.
Ni mimi yuko vizuri. Ndio.
Kwa hiyo kama Kibwana Shomari atajielewa na ataendelea kuwa vile vile alivyo, asipoharibikiwa, asipolewa sifa, mimi na imani atakuwa anajiwekea profile nzuri huko mbele na atakuwa mchezaji mzuri tu.
Sawa sawa. Ndio. Sawa. Combination ambayo ameitengeneza Cedric Kaze kwa sasa hivi. Ni kuna haja ya kufanya marekebisho sana au hebu au tuiache?
Combination aliyofanya Cedric Kaze, mimi nadhani hata mwenyewe ukimsikiliza anakuambia kuna japo anacheza vizuri lakini bado kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kwa hiyo yeye ndiye anayejua.
Ndio.
Kwa sisi tunaweza kusema pale mbona panatosha. Lakini yeye kama mwalimu anajua. Ndio maana kama ulimsikia juzi katika nani yake, katika mahojiano yake alikwambia kama watapata mchezaji ambaye anacho kitu cha ziada cha kuja kukiongezea pale Yanga ambacho wachezaji wa pale hawana, basi atamsajili.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
La kama hakuna mchezaji ambaye atakuja na kitu cha ziada cha kuongezea pale Yanga, kwa wale wengine wakawa ni kawaida tu kama yani vyote vinalingana, anasema ataendelea tu kuwa na wale wale ambao wapo katika timu kwa sababu washaanza kuelewana.
Ndio. Mambo yatakuwa mazuri.
Kwa mambo mimi na imani kwa hapa tuseme labda kama akimuongeza mchezaji kama Saido na akimuongeza huyo Tuyisenge na kina Saido, mimi nadhani inatosha.
Ndio. Na usio. Basi kufikia hapo tu niseme kutoka Jangwani nilikuwa na Sadiki Abdallah ambaye tumekuwa tunachambua tu baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kwenye soka la Tanzania kuhusiana na Saido Ntibazonkiza, lakini pia mwenendo mzima wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Bado niko naye, tutakuwa na vipindi vingi sana. Kumbuka ni Sport Hit ya Talent Online TV. Niseme kufikia hapo tu sina la ziada, ila ni vyema zaidi uka subscribe, share, comment tuweze kupata mchango wako. Bwana Sadiki, nikushukuru.
Bwana mimi nashukuru sana, asante sana na karibu tena kwa wakati mwingine.
Ndio. Na usio. Basi asante bwana, tukutane kwa wakati mwingine. Hii ni Sport Hit.